Tunazungumza na nani huyu?
Unaongea na AJUWAE Onesmo.
Ah, kumbe ndo wewe baba.
Bwana.
Nilikuwa nimetaka kuchanganya. Bana, sasa AJUWAE.
Ndio.
Bana, kuna taarifa tulisikia sikia bana. Sasa tukashindwa kuelewa ni kweli ama ni watu tu wanazungumza bana. Sasa tukaona sio vibaya uwaambie Watanzania. Eti kuna kipindi fulani umeenda Dar es Salaam miezi ya miwili miwili imepita hivi, ulienda Dar es Salaam bana. Tujue ulienda kufanya nini?
Dar es Salaam nilikuwa nimeenda kutembea na pia nilikuwa nimeenda kufanya utafiti na kufanya matangazo kwa ajili ya media zingine. Ya nilivyofika Dar es Salaam pale, namshukuru Mungu nilifanya promo ya wiki moja tu, lakini niliona mapokeo ni makubwa sana.
Aha.
Na nikaenda kwenye baadhi ya kampuni kuhitaji kwa ajili ya usambazaji.
Yeah.
Kampuni nyingi zikawa zinahitaji kazi yangu binafsi.
Aha.
Sasa ikanipasa sasa mimi sasa nirudi Mwanza kufanya video sasa.
Okay. Inasemekana eti bana ulikuwa unataka kuhama kimya kimya kwenda Dar es Salaam, basi ulipofika Dar mambo yakawa magumu sana kule, kama vile kawa chenga chenga design, ukaamua kurudi Mwanza kimya kimya. Hii iko vipi?
Kuhamia Dar es Salaam wala mambo hayakuwa magumu, ila ni kutokana na uhitaji ambazo wa mashabiki zangu wa Dar es Salaam walitaka kazi sana, na wasambazaji wakasema kafanye video, ikabidi sasa nirudi. Ndio maana mpaka sasa hivi nimeshamaliza video. Wiki ijayo inanipasa sasa nirudi Dar es Salaam. Wiki ijayo itanichukua kama mwezi mzima hivi kwa ajili ya kukamilisha mambo fulani na kwa ajili ya kwenda na video hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi maisha hayakunishinda huko kwamba mambo hayakuwa magumu, ila tu mashabiki zangu niliona kama ninawasumbua sana, maana kazi ilikuwa inakimbia kwa kasi, hasa wanahitaji video. Nikaona nirudi kwanza Mwanza, na Mwanza nilikuwa nimeshalipia mtu wa video, nikaona nirudi kwanza Mwanza nifanye video.
Sasa wanasema hivi kama Dar es Salaam mambo yalikwenda kama inavyotakiwa, mbona uliwahi kurudi Mwanza sana? Sasa nini kilichokufanya urudi Mwanza?
Kilichonifanya nirudi Mwanza, kuna director wangu anayenishuti video wa Mwanza, nilikuwa nimeshamlipa pesa. Kwa hiyo nikaona haina haja ya mimi nimtafute mtu mwingine Dar es Salaam anishuti video wakati kuna mtu Mwanza nilishamlipa pesa. Kwa hiyo nikaona nirudi kwanza Mwanza nifanye video.
Na kipindi unakwenda Dar es Salaam, Mwanza uliwaaga kweli ama uliondoka kimya kimya?
Ya Mwanza sikuweza kuona nini, lakini niliondoka kimya kimya, lakini baadhi ya taarifa, baadhi ya watu waliweza kuelewa.
Kwa nini iwe kimya sasa AJUWAE? Kwa nini iwe kimya? Kuna nini ambacho kumekificha hapo mpaka uondoke kimya?
Hapana, ilikuwa ni safari ya dharura, lakini mpaka sasa hivi safari ya wiki ijayo, hata kabla hujanipigia nilikuwa na mpango wa kuwatafuta media ili niwajulishe kwamba safari yangu ya kurudi Dar es Salaam ilikuwa wiki ijayo, nataka nirudi ili sasa tuweze kupanga mipango mizuri. Kwa hiyo mimi safari ambayo niliweza kwenda Dar es Salaam ilikuwa sikupangilia zaidi, yani ilikuwa ni ghafla ghafla, ndio maana watu wengi hawakuelewa na wengi walizusha maneno kwamba nimehamia, nimefanya hivi, lakini hapana, mimi ni mwimbaji wa Mwanza na Dar es Salaam ninakwenda kufanya huduma, lakini nyumbani ni Mwanza.
Sasa inasemekana kwamba bado baada ya kufika Dar es Salaam mambo yakawa magumu sana. Ukasema nirudi kule ambako wamenizoea, angalau unaweza kukutana na Mr. Promo hivi, kukutana na Miss Lisa hivi.
Hapana, Dar es Salaam Mr. Promo, mimi nakuheshimu sana kwa sababu wewe ni ndani ya watu ambao na waheshimu sana, ambao wamesupport huduma yangu kwa kiasi kikubwa sana. Mr. Fabian Fanuel, Mungu akubariki sana. Ila Dar es Salaam iko ni kwamba hivi, yaani Dar es Salaam nilivyofika huko utofauti wake ni mkubwa sana, kwa sababu Dar es Salaam mpaka sasa hivi hapa nilikuwa na mialiko mingi sana Dar es Salaam, ila nilikuwa ninashindwa kwa sababu sina video kwa sababu kile ninakoenda wanahitaji video na kazi redioni inategemea.
Kwani AJUWAE, kwani mziki ni video?
Ndio.
Mziki ni mziki tu, hata kama vile hauna video bado watu wanaweza kanunua tu. Kwani watu wanasikiliza tu.
Ndio Mr. Fabian, ni mziki sio video, lakini ukiangalia Mwanza mpaka sasa hivi, ukiangalia Mwanza na mashabiki zangu Yani mpaka sasa hivi maana nilishawasumbua sana, nimeshawatesa, wanahitaji video maanake walishasikia kazi vizuri na walishaielewa, sasa wanaitaka video. Kwa hiyo video ni kitu ambacho wanahitaji watu wamuone halisia mtu aliyeimba ni nani. Kwa hiyo kazi, ujumbe ameshauelewa, kwa hiyo wanahitaji video. Kwa hiyo ninapokwenda sehemu kufanya huduma kama Dar es Salaam, nafanya huduma na mialiko mingi tu ambayo nilikuwa nimeipata, lakini kikubwa kilichokuwa kinanisumbua ni video. Yaani wanataka kazi yako nitaipata vipi? Kwa hiyo nikaona kwamba kuliko nikae Dar es Salaam niwasumbue, bora kwanza nije nifanye video, ndio nikiamsha niamshe sasa.
Sasa AJUWAE, hivi huu unajitungia mwenyewe nyimbo ama na kuna watu wengine ambao unawatungia nyimbo?
Yaani ni yes. Namshukuru Mungu, mimi ni mwimbaji ambaye ni mwanamuziki ambaye ninaimba nikiwa ninauelewa muziki. Mimi utunzi wangu situngiwi na mtu yoyote, nyimbo ninatunga mwenyewe. Roho Mtakatifu nikiwa popote, Roho Mtakatifu ananipa nyimbo, tofauti na watu wengine ambao wanaandikiwa nyimbo, labda ni mwimbaji hajui muziki, lakini mimi ni Mungu amenibariki vyombo vyote naelewa. Kwa hiyo ninapotunga wimbo nakuwa ninaelewa kwamba wimbo huu hapa na muziki utakuwa hivi. Ndio maana ninapoingia studio producer hapati kazi, kwa sababu mimi nakuwa nilishaandaa kwamba muziki wangu nataka rhythm iwe hivi, bass ipigwe hivi, kick iwe hivi. Yes.
Sasa kuna taarifa kwamba kuna baadhi ya waimbaji umewatungia nyimbo, mmoja wao akiwa ni yule pasta. Ni kweli?
Pastor yupi?
Pasta, sasa pasta, wewe unajua pasta gani umemtungia nyimbo bana?
Mimi binafsi wako watu wengi mpaka sasa nimewaandikia nyimbo, ila kitu ambacho nimechokiona katika upande wa gospel na watu wa media muweze kutusaidia. Watu wengi wanapoandikiwa nyimbo hawaongei ukweli kwamba nyimbo hii nimeandika, kaniandikia mtu fulani, wanaongea ni wao tofauti.
Sasa ndo nakuuliza, si ulimtungia pasta wimbo ama sio wewe?
Sasa sijaelewa ni pasta yupi kwa sababu
Yule wa kule mbele yule.
Hataki kutaja jina.
Yule pasta kule, kwani umesahau wewe AJUWAE? Alafu nasikia akakupa
okay. Yes, nimekumbuka pasta, nimemtungia wimbo mimi. Ya, nimemtungia mimi wimbo pasta, ya.
Bana nasikia alikupa laki kadhaa hivi bana. Mbona ni kweli?
Aliweza kuniwezesha tu kwa sababu unajua siku zote mtu akiwa anaanza anakuwa haamini kabisa. Aliniwezesha tu hela ya maji ili kama sadaka, kazi nisitunge tu bure, ni kama sadaka aliweza kutoa ya. Lakini nimewaandikia nyimbo nyingi watu wengi na wamerekodi, ila changamoto ni pale tu waimbaji wengi hawapendi kusema nyimbo hii kaniandikia mtu fulani. Wengi wanapopeleka nyimbo.
Kwani si anakuwa ameshakulipa? Si anakuwa ameshakulipa, unataka utambulike iweje sasa wakati mtu amekulipa?
Mm.
Sikiliza Mr.
Ama unamtungia bure?
Fabian. Mr. Fabian, hata mtu akishanilipa fedha, kama nyimbo niliandika mimi, inampasa aseme kwamba nyimbo ni ya kwangu, lakini aliyeandika ni mtu fulani. Ndio maana ukiangalia kwa upande wa pili wa Bongo Flava, nyimbo ni ya kwake, ameshamlipa mtu fulani, ameandikiwa, lakini lazima aseme kwamba mtunzi wa nyimbo hii ni mtu fulani. Ndio maana inakuwa hivyo. Lakini sisi upande wa gospel watu wengi hawaongei, ndio maana unajikuta yeye sifa inakwenda kwamba yeye nyimbo aliandika yeye, lakini ndio hivyo.
Mhm.
Unaona mtumishi? Kwa hiyo inamkuta mtu anashindwa kusema ukweli kwamba nyimbo niliandika mimi. Nyimbo ile inahiti kwa muda fulani, unasikia mtu kimya kwa sababu aliyemtungia kamsusa.
Bana, sasa tunawaambiaje watu wa Tanzania wanakusikiliza sasa hivi hapa?
Okay, nashukuru sana. Mimi niseme kwamba niwaambie kwamba sasa hivi video nimeshakamilisha. Mungu wangu anaishi juu, kazi zote nimeshamaliza video mpaka sasa hivi. Wiki ijayo naenda Dar es Salaam kufanya mambo fulani kwa ajili ya mwaka huu uweze kuingia sokoni. Na mwaka huu nahitaji kufanya matamasha mikoa mitatu ikiwepo Mwanza kama nyumbani, Dar es Salaam na Mbeya. Kwa hiyo mimi nadhani lazima niwasiliane na Mr. Promo, Mr. President Fabian Fanuel ili kuweka mambo vizuri. Mimi nadhani matangazo watasikia na Hakuna shida mtumishi wa Mungu.
Nikushukuru sana AJUWAE ONESMO bana, usikimbie Mwanza kimya kimya tu, tunaagana bana, tunazungumza sio vibaya.
Hamna shida mtumishi wa Mungu, ndio maana mimi safari yangu hii hapa siwezi kuondoka, lazima nikutafute. Na pia kuna wimbo ambao nimeandika unaitwa wimbo wa wapendanao.
Aha.
Nimeshaandika wimbo huo na muda huo
Yaani
Ah, hatari.
nitakutafuta.
sasa wapenda nao vipi yani?
Atueleze kiunaga unaga ubaga.
Bana, tutafute bana na wapenda nao tuone. Bana, AJUWAE, tukushukuru sana kwa kuzungumza na sisi asubuhi ya leo.
Ah.
Asante sana, Mungu akubariki sana na misaada yangu hapo.
Asante sana.
Haya bwana.
Bana, huyu anaitwa AJUWAE ONESMO. Bana, taarifa zilizosikika bana Lisa kwamba jamaa aliendaga Dar es Salaam maisha yakawa magumu.
Ah. Ah. Ni za ukweli. Taarifa za kwenda Dar es Salaam ni za ukweli. Ila za maisha kwa magumu sio za ukweli.
Ila amekataa, amesema si za kweli. Sasa bana, sisi tusubiri tu tuone.
Ah. Mm. Yes.
Kama ndo hivyo, lakini anasema alienda akafanya promo na vitu kama hivyo na vikaenda sawa sawa.
Yeah.
Na ana mpango wa kurudi huko tena.
Mhm.
Atakuja na watu wengine humu ndani. Sasa hii tunakuambia kitu kimoja, chomoka hapo ulipo.
Ndio.